Na kwa hivyo nataka mjue serikali ya Kenya tutatafuta namna vile tutakubaliana na makanisa zetu na dini zile zingine zote, vile tunaweza kuongeza usaidizi wa serikali kanisani, kwa sababu wale walio kanisani ni Wakenya, wale walio katika misikiti ni Wakenya, na vile tunaweza kujumuisha serikali katika kusaidia dini katika taifa letu la Kenya, itatupatia nchi yenye inamcha Mungu, na dini itatusaidia kukabiliana na changamoto nyingi tulizo nazo kama taifa. So, just to conclude by saying to the church here in Karaba na sehemu hii ya Embu, tutakuwa washirika wenu wakubwa, hasa katika kutekeleza strategic plan hii. Msitunyime nafasi ya kuungana na nyinyi katika kutekeleza strategic plan hii. We want to be partners, we want to work with you, because by working with you and by building the church, we are not doing it for the sake of the bishop or the vicar, we are doing it for God. Tunamfanyia Mungu yale yote ambayo tunafanya hapa kanisani. So tutashirikiana pamoja na nyinyi. Nimesikia vile mmesema mnataka kubadilisha paa ya kanisa lenu. Mtu mwingine hapo ameniambia inavuja, saa zingine inanyesha kule ndani, na tutasaidiana na nyinyi. So ule ambaye anahusika, nilikuwa nimebeba fungu la kumi. So yule ambaye anahusika na hiyo maneno ataniona hapo kando ndio tukubaliane. Si ndio? Ama fungu la kumi huku kwenu inatolewa hadharani? Si inatolewa pembeni? So tutashirikiana namna hiyo. Kwa sababu unajua saa zingine neno la Mungu linasema mkono wa kushoto usijue ile mkono wa kulia. Si ndio? So tutaendelea namna hiyo, lakini nataka tu niwahakikishie ya kwamba kundi letu hii la Kenya Kwanza, viongozi wetu wa hapa Embu wakiongozwa na gavana wetu mtarajiwa Mama Cecily Mbarire na wale wengine wote, tutashirikiana pamoja.